Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa ya hali ya Ngorongoro kufikia asubuhi hii baada ya kuwa jana kumekuwa na taarifa inayozunguka kwenye mtandao kuonyesha kwamba kuna tatizo kubwa. Kama ambavyo pia bunge hili, bunge lako tukufu, liliwahi kutoa mchango wake juu ya matumizi bora ya eneo la wilaya Ngorongoro lenye maeneo makubwa matatu: Loliondo, Sare na Ngorongoro. Na kama ambavyo pia serikali ilitoa ahadi ndani ya bunge lako tukufu kufanyia kazi, kazi hiyo inaendelea, na leo hii kazi inaendelea kwa eneo la Loliondo. Nini kinaendelea? Baada ya kuwa tu serikali imechukua jukumu hilo, tulianza na elimu ya namna bora ya matumizi ya maeneo yale. Tumefanya mikutano Loliondo, tumefanya mikutano Ngorongoro, tumefanya mikutano na wadau ili kwa lengo la kuwaelimisha nini serikali inafikiria katika kuboresha matumizi ya uhifadhi kwenye eneo hilo, na hasa ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na wananchi wanaoishi maeneo hayo, kushauriana namna bora ya kuhifadhi na kwamba maeneo hayo yawe endelevu. Na Mheshimiwa Rais alisisitiza kukutana na kuzungumza, na zoezi hilo limefanyika na linaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, na Watanzania wote ambao wanatusikiliza kupitia kipindi hiki, wilaya Ngorongoro ina maeneo haya matatu yenye shughuli tofauti. Pale Loliondo tuna eneo ambalo ni mapito ya wanyama, lakini eneo hilo hilo ndio mazalia ya wanyama ambao wanakwenda mpaka kwenye mbuga ya Serengeti na kupandisha mpaka nchini Kenya na kurudi tena. Kwa hiyo wanatengeneza mzunguko kila mwaka ambao pia unafanya utalii kwenye nchi hizi mbili kuwa kivutio kikubwa. Lakini eneo hilo hilo pia ni chanzo cha maji, maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye chanzo hicho kilichoko Loliondo kinapita Ngorongoro na hatimaye kukamilisha mto wa Masai Mara kuja kutokea pia kwenda nchini Kenya na kurudi tena kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Loliondo ni mahali muhimu sana. Mheshimiwa Spika, eneo hili liko karibu na vijiji 14 vilivyoko wilaya ya Ngorongoro kwenye eneo la Loliondo ambavyo viko mbali sana. Kijiji cha karibu sana kiko kilomita 8 kutoka katikati ya kijiji mpaka kwenye eneo hilo la mazalia. Tulipokuwa tunatoa elimu, tuliwaambia kwamba eneo hili tunatambua kwamba wananchi wa eneo hili la Loliondo wa vijiji 14 wanalitumia kwa ajili ya malisho na kunyweshea maji. Lakini pia eneo hili ndio chanzo cha maji, eneo la mazalia, na ndio pia eneo linalozungukwa na wanyama na kutengeneza mzunguko wa wanyama ambao leo hii ni kivutio kwa utalii. Serikali kwa kutambua kwa eneo hili ni muhimu, tuliwahakikishia wananchi kwamba tutaandaa mfumo wa matumizi bora wa pamoja kati ya wananchi wa vijiji vyote 14 pamoja na serikali. Na tumefanya vikao na madiwani, tumefanya vikao na viongozi wa kimila, lakini tumefanya vikao pia na wakina mama peke yao ili kuwaondolea usumbufu ambao unatokana na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu wasiopenda maendeleo ya nchi hii.
Tunatambua ziko taasisi tumezisajili ambazo zinajishughulisha na uhifadhi, lakini katika hili inaonekana mara nyingi kazi yao wao ni kupotosha na kuchonganisha kati ya raia wanaokaa kwenye eneo lile ambao ni wafugaji na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumetoa elimu ya matumizi ya eneo lile, tuliamua serikali tuweke alama kwenye eneo lile ili liweze kutambulika na wenyeji wanaoishi pale pamoja na serikali. Alama hizi sio wigo, lakini alama inaonyesha kwamba unapofika hapa kama unataka kulisha, ukifika huku ni kwenye chanzo cha maji. Na kwa kuwa tutatumia eneo hili kwa mpango wa pamoja kati ya serikali na wao, tuliamini alama hizi zitatusaidia sote, watumiaji pamoja na serikali, katika kulilinda na kulihifadhi eneo hilo. Tunajua bado kuna watu hawapendi zoezi hilo, lakini wako ambao wanaelewa. Wale wasiopenda ni pamoja na wale wachonganishi ambao wanasababisha mtafaruku kwenye mpango mzima wa serikali wa kuhifadhi eneo hili. Mheshimiwa Spika, zoezi la kuweka zile alama limeanza juzi. Kama nilivyosema, eneo hili linalowekwa alama liko mbali sana na makazi ya watu, na kwa eneo la Loliondo zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayoishi kwenye eneo lile. Vijiji vitaendelea kubaki kama vijiji, shughuli za wananchi zitaendelea kuwepo, na eneo lile tutaendelea kulitunza sote, wana vijiji vile 14 pamoja na serikali. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Ololosokwan ambacho ndicho kiko karibu, lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9, hawa jana wako walikutana mahali wakawaita viongozi wao wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko, lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambao walikuwa wanataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio, yani kama vile wanatishia, ili wapige picha wazirushe ionyeshe kwamba Loliondo kuna tatizo. Na ndio kwa sababu video ile huoni kama kuna askari yoyote ambaye anatishiwa mishale. Baada ya hali hiyo, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya wilaya Ngorongoro ili wahitaji viongozi wa eneo lile, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na viongozi wa kimila, ili kuwaambia kwamba lile zoezi sasa ndio linaanza na hao wanapita tu wanaenda huko msituni kwa ajili ya kuweka zile alama beacons. Baada hiyo wale wananchi walirudi, walielimishwa na wananchi wao, lakini bado viongozi wale walienda wilayani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote, hakuna askari aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinaondolewa, hakuna mwananchi anaondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Tuliona tuseme hili ili kuwaondolea Watanzania dhana mbovu dhidi ya serikali kwamba labda serikali inataka kuwaondoa hao wafugaji, inataka kuvunja vijiji vya wafugaji, hasa vijiji hivyo 14 kwenye eneo la Loliondo. Baada ya kazi hii kukamilika, sasa serikali itakaa pamoja na viongozi na viongozi wa kimila na wananchi kuandaa mfumo bora wa matumizi. Tunajua eneo lile ndio linalotumika kwa kulisha na kunywesha maji. Nini serikali inafanya? Serikali sasa inajenga visima vya maji na Wizara ya Maji iko site, wanachimba visima na maji yanaweza kupatikana.
Lakini pia tumepeleka Wizara ya Mifugo kwenda kujenga majosho na kujenga mabakuli ya kunyweshea mifugo ili kuondoa tatizo la unyweshaji maji mifugo tulionayo kwenye vijiji vile 14 au vijiji vya jirani ya vile vijiji 14 vilivyoko maeneo ya Loliondo. Swala malisho najua bado ni gumu kwa sababu hali ya hewa si mzuri sana, lakini hata hivyo tumekubaliana kwamba huko utaratibu tutauweka pamoja, na hasa jitokeza kipindi cha Julai, Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Kipindi hiki tutaweza kuzungumza pamoja na kuratibu utaratibu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na wana Loliondo wananisikia, lile eneo kama tutatumia mifugo ya Watanzania tu linaweza kuratibiwa vizuri zaidi na itakuwa chanzo endelevu. Lakini tukiruhusu kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka pengine popote pale, eneo hilo litapotea. Tunaamini wale wote ambao wanawahamasisha vibaya wananchi wale wataacha mara moja kufanya hivyo ili kuwafanya wananchi wale kuendelea na shughuli zao bila ya kupoteza amani. Tunajua hawa wapotoshaji wanawapelekea wakina mama kupata usumbufu, watoto wadogo wanapata usumbufu, lakini wazee wanapata usumbufu bila sababu yoyote ile. Lakini nataka niwaambie, serikali iko macho dhidi yao, hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuende tuweze kuratibu kwa pamoja. Haya ndio malengo ya serikali kwa eneo la Loliondo.